Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, kabla leo tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ikiwa ni Disemba tarehe 8, 2024, nikukaribishe tuweze kutazama zile habari kubwa katika kurasa za magazeti. Jina langu ni Jeff Nipo. Tukianzia na gazeti la Mwanaspoti siku ya leo ikiwa ni Jumapili pendwa kabisa. Habari kubwa zinasema nguvu moja hapa, ikiwa ni habari zinazungumzia kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi katika mchezo wa siku ya leo dhidi ya Constantine. Tukumbuka pia mchezo wa siku ya jana dhidi ya Young Africans dhidi ya MC Alger ulitamatika ambapo Yanga walifungwa goli 2-0. Leo katika mchezo wa CS Constantine dhidi ya klabu ya Simba, je, Nyama ataibuka mshindi huko Algeria? Na je, pia tukumbuka mchezo uliopita dhidi ya Bravos ambapo mfungaji Jean Ahoua alipata wasaa kuweza kufunga bao moja. Usahau pia Jean Ahoua katika NBC Premier League naye pia ana mabao 9 hadi hivi sasa. Habari kubwa zinazungumza hivyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari zingine ni kuhusiana na Africans ambapo linasema Ramovic atoa msimamo Yanga, azuia dili la Mzambia, kocha mpya achungia mastaa. Katika gazeti hili linazungumza habari hizo. Pia usahau kuwa Premier League Tottenham pamoja na Chelsea wanacheza siku ya leo mapema kabisa saa 1:30 usiku kutakuwa na mchezo huo. Alafu Matola atoa ushauri kesi ya unga azungumza. Katika gazeti hili wameweza kuzungumza habari hizo. Pia usahau kuwa katika upande wa kundi A ambapo Constantine wao wana alama 3 wakifuatiwa na Simba ambao pia wana alama 3, huku Bravos na CS Sfaxien wao hawana alama yoyote ile katika kundi la Wekundu wa Msimbazi ambapo kundi lao ni kundi A. Tuweze kutazama gazeti lingine, gazeti la Mwananchi ambalo linasema utata kifo cha mfamasia da utata umeweza kuibuka juu ya kifo chake. Hapa habari zinazungumza mpango wa Tanzania kuuza umeme Kenya waiva na upo vizuri kabisa. Kuhusiana na habari hizi za kifo cha mfamasia huyu, anasema kwamba aliyekuwa mfanyakazi hospitali ya rufaa Temeke, taarifa ya dai kifo chake ni cha kijinai na wanasubiri taarifa za polisi. Mmoja adai kuwa mtumishi huyo ameuawa na mwili kufukiwa nyumbani kwake. Marafiki wasimulia ilivyotokea safari yake wakati alipokuwa katika safari yake. Katika gazeti hili wameweza kueleza. Hapa pia wanasema unaona kuelewa lini, unaoa kuolewa lini, swali linalowatesa vijana wengi sana. Hapa wameweza kuzungumzia masuala ya kifamilia. UVCCM wakabidhi Mama Asimwe nyumba mpya wa mkabidhi. Katika gazeti hili pia. Gazeti la Habari Leo michezo linasema Alikiba Dulsax waachia ngoma mpya inaitwa Zali. Sasa Ramovic aongezewa nguvu Yanga. Simba kuongoza kundi shirikisho leo. TFF kutoza ada za makocha wageni. Na Habari Leo siku ya Jumapili inasema mfamasia auawa. Habari zinazungumza hivyo. Pia mmewe akihusishwa, mwili wa kutu umefukiwa pembezoni mwa nyumba yao. Hii ni hatari sana. Wanaume wadakwa mauaji ofisi TRA Uingereza yasifu utawala bora wa Zanzibar. Gazeti la Sunday News kama kawaida hili huwa linazungumza habari za Kiingereza pia. Nipo nalo hapa, limeweza kunifikia siku ya leo na ninaona kama inawezekana niweze kulitoa hapa haraka haraka. Zanzibar eyes more electricity tourism investments growth, hizo habari kubwa. Anasema Tanzania aviation sector achieves significant growth. Pia Dapoti Africa's later global shipping giant. Katika gazeti hili pia polisi arrested for over murder of TRA officer. Wanazungumzia habari hizo za kifo huyo. Mzalendo, gazeti la Mzalendo nasema mkopo wa mabilioni waibua wachumi na neema ya umeme Zanzibar walezi wa afya. Gazeti hili wanazungumza pia. Nipashe, gazeti la michezo Nipashe nasema Ronaldo mambo magumu kule Al Nassr. Yanga pointi nyingi ugenini, Simba mabao mengi nyumbani. Simba kamili kuivaa Constantine, CS Constantine. Simba Constantine ni vita ya hesabu. Huu ni Mzalendo michezo. Na gazeti la Nipashe nasema kanisa lastushwa kasi ya mauaji na lasema ni chanzo kama katika ardhi, jamii itafakari kuhusiana na hii issue. Swala zima la mambo ya mauaji yameshamili sana. Ripoti maalum hatari watoto kubebwa wanne kwenye bodaboda, hususan upande wa nani wa hawa watoto wanafunzi wameweza kuzielezea habari hizo. Pia gazeti la michezo Zanzibar Leo nasema Fadilu awapa mbinu Simba nyota Nyota wa Simba kuikabili CS Constantine, CR Constantine. Pia Solaga ataja sababu filamu za Zanzibar kutofanya vyema. Ngasa azipongeza Yanga pamoja na Simba. Gazeti la Zanzibar Leo linasema Dr. Mwinyi, Zanzibar kuwa na umeme wa uhakika. CCM yapongeza Dr. Mwinyi kutunukiwa shahada katika hilo. Gazeti la Zanzibar Leo ni pawasaa kuweza kutamatisha magazeti ya leo. Naitwa Jason Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.